Na tumai kila kitu kwako kinakuendea vizuri, inapendeza na inaleta raha. Na wakati ambapo inapendeza inapoleta raha, lazima tuweze kushiriki sote kwa pamoja. Ndio maana kila siku nitahakikisha kwamba nimefika hapa katika kitengo cha Amaicaviwanjani tuweze kujua ni yapi ambayo yamejiri. Kumbuka weekendi huwa kunakuwa na mambo mengi sana katika masuala ya soka. Hapo jana, hapo majuzi, siku ya Ijumaa, vile vile Jumamosi, Jumapili, soka huwa zinapigwa hapa nchini Kenya katika rubaa za kimataifa na kote kote. Ndio maana mimi mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, kijana ya Vihiga, John Anthony Orao, hapa ndani ya Amaica Media, Amaicaviwanjani, nitahakikisha kwamba na kujuza yale ambayo yamejiri, ndio tuweze tukaburudika na vile vile kuwa sawa sote kwa pamoja. Tazama hapa nchini Kenya, kumbuka ligi kuu hapa nchini Kenya KPL haikuwa inachezwa kwa minajili ya kupisha yale mashindano ya Mozzart Cup ambayo zile timu ambazo zilikuwa zinashiriki zilikuwa zinaweza kucheza, ndio maana ligi ya KPL haikuendelea weekendi jana. Na jana tumeshuhudia Gor Mahia akiweza kuangusha na ule mwana Bibi Bread, ile timu ambayo vile vile iliweza kumbandua FC Leopard. Yaani Bibi Bread amepatiwa timu kubwa ambazo alianza nazo. Alianza na FC Leopard, kumbuka FC Leopard ni mabingwa tumewaona, na ni timu ambayo iko sawa, inashiriki katika ligi kuu hapa nchini Kenya. Hapo jana amekuwa akipiga dhidi ya Gor Mahia na mwisho wa siku akaweza kuangusha goli 1-0. Na wana FC Leopard wanasema kwamba heri sisi tuliweza kuondolewa katika matuta ya penalti, na penalti siku zote huwa haina fundi. Kwa hivyo FC Leopard wanasema kwamba sisi tulitolewa katika matuta ya penalti, nyinyi mlipigwa full time. Mradi. Kwa hivyo mashemeji wote washaondolewa, FC Leopard na vile vile Gor Mahia. Anayesalia pale Kakamega Homeboyz ambaye kidogo naona akileta ushindani, maana hapo jana vile vile alipata ushindi wa magoli 3-0. Na mwisho wa siku najiuliza kwamba nani ambaye atakuwa anafanya vizuri. Samahani. Kariobangi Sharks alipata ushindi wa magoli 4. Kumbuka Kariobangi Sharks inashiriki katika ligi kuu hapa nchini Kenya. Posta Rangers vile vile akapata ushindi. Murang'a Seal akapata ushindi wa goli 1-0. Nairobi United akapiga mtu manane. Manane na si manani. Mabao 8-0 alipiga mana FC Dynamo. Alafu nani huyu Kuta Collection akapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hivyo timu ambazo zimesalia pale katika kinyang'anyiro kile na timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu hapa nchini Kenya ni Gor Mahia, kumradi si Gor Mahia, Posta Rangers yuko pale, Kakamega Homeboyz yuko pale, Murang'a Seals, Nairobi United, alafu vile vile na Kariobangi Sharks ndio watu ambao wanaona kwamba bado wako pale katika mashindano yale ya raundi, ilikuwa raundi ya 32. Kwa hivyo itakuwa naenda katika raundi ya 16. Tuone ya kwamba nani ambaye atakuwa anafanya vizuri tena katika mashindano hayo. Kakamega Homeboyz, je, unadhani kwamba atakuwa anafanya vizuri? Manake Homeboyz tumemuona msimu jana katika mashindano haya haya akifanya vizuri sana. Kwa hivyo do you think pia wakati huu ama msimu huu Kakamega Homeboyz atakuwa anafanya vizuri? Weka kwenye comment section utuambie kwamba unadhani nani ambaye atakuwa anafanya vizuri katika mashindano yale ya Mozzart Bet, ni Kakamega Homeboyz, ni Posta Rangers, ni Murang'a Seals, ni Nairobi United? Nitakuwa nasoma kauli zako. Kumbuka pale Facebook tafuta Amaica Media, TikTok Amaica TV, YouTube tafuta AmaicaRadio, Amaica TV, Amaica Entertainment. Na tukisalia hapa nchini Kenya ni kwamba kumbuka yule mchezaji mwite Okumu. Okumu zamani kaichezea pale shule ya upili ya Musingu. Hivi sasa tumemwona hapo jana akiweza kuondoka kwenda kule Belgium, na kumbuka vile vile ni kaka yake yule assistant captain wa Harambee Stars Okumu. Kwa hivyo ni Okumu na Okumu. Na huyu Kinda atakuwa anaondoka ili kuelekea kule katika taifa la Belgium ama Ubelgiji kwa minajili ya kuweza kushiriki soka kule. Ni talanta ambayo tumeziona sana katika mashindano ya shule ya upili. Tumemuona sana, alikuwa pale captain fantastic wa timu ile ya Musingu Boys High School. Hivi sasa alikuwa na mazoezi ama alikuwa anapiga mazoezi katika ile klabu ya FC Leopard. Na kwa sasa hapo jana tumeona kwamba akiweza kuondoka nchini Kenya na kuelekea kule Ubelgiji kuzipiga ama kwenda kushiriki ligi za kule. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maendeleo ambayo tunapata katika soka la hapa nchini Kenya na vipaji ambavyo tumekuwa tukivikuza hapa nchini Kenya. Na ningependa kukushirikisha kwamba unadhani kwamba ni lipi lifanyike ili tuweze kuona wachezaji zaidi katika mashindano ya shule ya upili wanapopiga mashindano ya kwao, inapokamilika tayari wale maskauti wanakuja kuwachukua na kuwapeleka katika zile soka za kule majuu. Mikakati zipi ziwepo? Maana hivi sasa Okumu ashaondoka, nataka tuone wakina Anani wakitoka, vile vile tukiona Wale wakina Ashu akiondoka na vile vipaji vingine ambavyo viko huku chini katika mashindano yale ya shule ya upili. Tukipapa katika rubaa za kimataifa, ikumbuke ya kwamba taza na kile ama taza na kile kisa cha tanzia ama habari za tanzia. Ikumbuke kwamba yule aliyekuwa mkufunzi wa Harambee Stars Engin Firat ameaga dunia usiku wa kuamkia leo. Ikumbuke Firat ameweza kuaga dunia kutokana na ile mshtuko wa moyo. Kumbuka Firat alikuwa pale akinoa timu ya taifa Harambee Stars na ameaga dunia ikiwa kama bado analidai shirikisho la hapa nchini Kenya FKF mamilioni ya pesa. Manake kumbuka alipokuwa anang'atuliwa pale katika uongozi wake kama kocha wa timu ya Harambee Stars alikuwa bado anaidai ile shirikisho la soka hapa nchini Kenya. Je, Kenya itakuwa inahakikisha kwamba inalipa hilo deni ndio tumwache Firat aende kwa amani? Kila laheri kwa FKF. Fanya jitihada kuhakikisha kwamba unalipa deni la Firat, alafu kwa familia, jamaa na marafiki, ile benchi la ufundi la Harambee Stars wote ambao litagusana ule Engin Firat, jasema kwamba pole sana, na hata kwa taifa zima, maana alitumikia taifa zima. Anasema kwamba makiwa na Mungu awape nguvu wakati huu wa majozi. Kwa haraka tena sana kule EPL, kumbuka ya kwamba FA raundi ya 16 ilikuwa inachezwa na hapa nina matokeo. Ikumbukwe siku ya hapo jana Fulham waliweza kuangusha 1-0 na Southampton ambayo inashiriki katika ligi ya kule Championship, alafu Port Vale wakaweza kumwangusha Sunderland goli 1-0. Leeds United walipata ushindi wa magoli 3-0. Kumbuka Fulham ako pale ligi kuu EPL, Sunderland ako pale ligi kuu EPL, lakini waliweza kuangushwa. Siku ya Jumamosi Mansfield dhidi ya Arsenal walipata ushindi Arsenal magoli 2-1. Alafu Wrexham Chelsea wakapata ushindi, maanake mechi ambayo ilielekea katika dakika zile za extra time 15 minutes 15 minutes, Chelsea akapata ushindi wa magoli 4-2. Newcastle United akapata ushindi akakungutwa na Manchester City magoli 3-1. Alafu siku ya Ijumaa alikuwa ashakungutwa mwana Wolverhampton magoli 3-1 dhidi ya Liverpool. Na tukisalia katika ligi kuu ya kule Uingereza, ikumbuke ligi hiyo itakuwa inaelekea katika mzunguko wake juma hili, ama itakuwa inaendelea weekend hii ambayo tunaenda kuianza, na mechi nyingi zitakuwa zinapigwa siku ya Jumamosi. Atakuwa anapiga Bournemouth dhidi ya Burnley, halafu Brighton dhidi ya Sunderland, Everton atapiga dhidi ya Arsenal, Newcastle United ataweza kupiga dhidi ya Chelsea. Kumbuka huu Newcastle aliweza kumwangusha Manchester United goli 1-0. Halafu Leeds United atapiga dhidi ya Crystal Palace. Crystal Palace kumbuka iliweza kupigwa na Manchester United. Halafu Aston Villa atapiga dhidi ya Manchester United. Na kumbuka huyu Manchester United anapatana na Aston Villa baada ya kuangushwa na Newcastle United, na huyu Aston Villa alipigwa na Chelsea magoli 4-1. Vile vile Fulham atapiga dhidi ya Nottingham Forest. Alafu Tottenham Hotspur atapiga dhidi ya Liverpool, hiyo itakuwa ni derby. Alafu tarehe 16 siku ya Jumatatu Wolverhampton atakuwa anapiga dhidi ya Brentford FC. Ndio namna mambo yatakuwa katika ligi kuu ya kule Uingereza. Bado anaongoza ligi ile Arsenal akiwa na alama 27, 67. Alafu Man City ashikilia nafasi ya pili kwa alama 60 na mshindia alama 7. Nafasi ya tatu ni Manchester United kwa alama 51. Nafasi ya tano ni Uma na Chelsea kwa alama 48. 19, 18 na 20 ni West Ham United, Burnley na Wolves mtawalia, na wote katika hatari ile ya kushushwa daraja. Kwa hivyo acha tuone kwamba ni nani ambaye atakuwa anasonga hatua mbele zaidi. Kumbuka kwamba atakuwa anazidi kukujuza yale ambayo atakuwa yanafanyika katika ulimwengu wa soka. Usikose kuungana nami katika kipindi cha Gagala Sport muda mchache kuanzia sasa. Nimekuwa kwa mtoto wa mama John Anthony Orao, na hii ni Amaica Radio, Amaica Viwanjani. Usibonyeze kidude.